Sherehe 2000 job yumo, 5,000 yumo, 10,000 yumo, ami huwaga siwezi vile. Napendaga nikienda kwenye sherehe, sherehe yenyewe ina
Exclusive interview kuna Mustafa Zara kijana mtogo mwenye mwenye na kistari nyuma kama Mustafa leo tumepata nafasi ya kupiga story mbili tatu na TYGE ASAKE ili Mama TV inakuwaje?
Poa bro.
Chef vipi?
Salama, shega kabisa.
Shega. Nimekuona TYGE ASAKE.
Yeah. Yeah, mimi.
Yes, bi lifestyle ya TYGE ASAKE tofauti na kupiga picha ni unafanya kazi gani nyingine?
Oh, bro, mimi nilikuwa na kazi ya kuuza nguo.
Yeah.
Lakini kulitokea mashida fulani hivi, hiyo deal ikawa imekata.
Yeah.
Yeah.
Yaani ushawahi kufanya kazi ya uuzaji wa nguo tu. Mtumba au special?
Zilikuwa oji kabisa.
Special.
Yeah.
Kwenye duka.
Kwenye duka.
Ah, kumbe ulikuwa poa, kwa kipato kizuri.
Afadhali afadhali tulikuwa tuna bless, Mungu ana bless bless tu.
Yeah. Sijui Asake kama Asake ilikuwaje mpaka ukapata idea ya kupiga picha?
Idea ya kupiga picha long time sana.
Yeah.
Kulikuwa wana tu walikuwa wananifurahisha sana kupiga jua picha zao sana, mi nikajikita tu nimeingia.
Yeah. Ah, Tiger kama Tiger, of course kwenye kazi zako huwaga tunaona uko vizuri sana ya kazi zako. Na wapiga foto hapa kwetu Kempo ni wengi sana. Ya kuna wakina Bila Pengo, wakina Joe Business ni wengi sana, ila kinachoshangaza sisi kama TYGE ASAKE huwaga unapenda kupiga picha sana ya makundi. Yaani watu wengi unakuta wewe ndio unakaa kati, watu ni wengi. Kwa nini usiwe unafanya kazi peke yako kama kina Joe Business?
Kazi hizo zipo sana, mbona sema hujafuatilia kwenye page yangu sana. Mimi picha za kundi hamna, labda ikuwe ni shirikisho kama tulivyofanya Empire, tulikuwa na kina Bila Pengo kule walitushirikisha.
Yeah. Yeah.
Na kama tulivyofanya hii ya siku hizi hapa, mimi ndo niliwashirikisha wenzangu yani.
Yeah.
Kwa mimi kwa kazi za kupiga sana sana huwa napiga kazi zangu mwenyewe bro.
Yeah.
Yeah.
So, kwa nini waga unapenda kazi za kushirikisha wenzio? Yaani unashirikisha unakuwa makundi, idea yako waga ndio inafanania vile au?
Kweli idea inafanania kisa nini?
Yeah.
Yaani hapo tunafanyia vile kwa hao wengine wadogo hawa, angalau wapate hata nafasi. Wadogo wengi sana wanasumbua kwenye IG yangu Facebook.
Yeah.
Wanasumbua sana bro, sijui nitatokaje bro, nisaidie, unaweza ukanisaidia na mimi nikaingia mjini kwenye picha.
Yeah.
Nikaona sasa wengi wanasumbua, wengi sana wanasumbua. Kwa ndo nikaona wale baadhi ambao wanasumbua sana wale.
Yeah.
Ya, ndo nikaamua kuchukua chukua vijana vijana na wale wa kike nikaunganisha tufanye kitu cha pamoja.
Yeah.
Yeah.
Oh, yani moyo wako sijui ni moyo mzuri wa kufanya kitu.
Yeah, niliamua vile.
Of course ni vizuri. Ya pia wapiga picha wengi hapa Kempo tunaona kama ndo wanaanza kuchukua jina. Sijui kama wao wanatoa kwa ule Asake wa kule au wanatoa kwako, maana tunashindwa kuelewa. Kuna Vego Asake, kuna Kizabini Asake, yani kuna Masake wengi wengi. Sasa wewe kama Asake unaonaje?
Kwa sasa hivi nafikiria wote wanachukulia jina kwangu.
Yeah.
Japo wanasema eti wanachukua kwa msanii, lakini kwa sasa ni kwangu, maana jina lile lishatumika toka 2020 nafikiri mpaka sasa tuko miaka 4, afu ndo naanza sikia wanajiita hilo Asake, sijui mwingine Asake.
Yeah. Yeah.
Nafikiri wanachukulia kwangu nice.
Yeah.
Yeah.
Unafikiriaje kubadili jina? Ufanye kitu, maana mtu waga anaigwa hata jinsi aendavyo. Yeah, unafikiriaje kubadili jina? Unasema mimi nishaitwa Asake sana. Acha niitwe jina lingine ili watu wazidi kuiga tu.
Amna, kwa sasa si wazi.
Yeah.
Maana kipindi cha kwanza mimi kusema kweli hicho kipindi cha 2020 kurudi nyuma hapo hivyo nilikuwa naitwa Tiger Fashion, Tiger Fashion ndio nilikuwa natokea kipindi bado nilikuwa nauza uza nguo. Kwa nilikuwa natumia tu jina la Tiger Fashion. Kwa kipindi hicho kupita nikaona siuzi tena, acha tu niweke pale Asake na hilo lingine tena likaingia mjini. Lakini kipindi kile nilisua sana kwenye kufuatiliwa, watu walifikiri nimepotea kabisa, kumbe nilitumia jina lingine.
Yeah.
Yeah, watu walifikiri nimepotea kabisa. Kwa kubadili jina kwenye FB kwa sasa linapoteza vitu vingi sana bro. Siwezi tena nikabadili ili maishani.
Yeah.
Yeah.
Inamaanisha kwamba huwezi kubadili jina maana unaogopa kupeleka mafans.
Yeah, yani hapo tena siwezi. Ilinisumbua sana kutengeneza tena fans.
Ya pia TYGE ASAKE, sijui kama waga unapataga faida gani kwenye kazi ya vifuto, maana waga mimi kama naona kama inaga faida yote.
Yeah, sisi faida tunayo. Tukisema mwaka wa 2020 na nafikiri ilikuwa 23 hapa.
Yeah.
Yeah. Tulipiga mashindano pale Kuku Kanseleko, waliandaa Kanseleko photo pale, tulipambana sana pale, tukapiga hizo picha, tulilipwa mzee. Ya tulitumia kulipwa pale, atakayeshinda tulikuwa tunawania, ilikuwa ni tuzo ya hela kadhaa.
Yeah.
Atakayewania akipata, yule mwenye atakayepata anachukua hiyo kiasi cha fedha. Na pale nafikiri mimi ndo niliwini.
Yeah.
Nilikuwa mshindi wa kwanza, wa pili pale alikuwa Job Business na watatu Bila Pengo, wengine nimeshasahau.
Yeah.
Kwa ndio hivyo niliwini pale. Nafikiri hata hicho kwenye historia yangu ya picha
Umebaki.
kinanisaidia sana hapo. Yani kwenye picha mimi napatia.
Yeah.
Yeah.
Jikubali na hakuna ambaye anaweza kunifunika, maana nilichofanya kile pale hakuna mwingine.
Yeah, hakuna washajijengeti huyu ni Jobe sijui kisa kundi lao ndio linatengeneza wagawe tunzo ndio wakampa, sikuelewa. Wakampa hivyo hivyo, lakini pale niliumia sana.
Yeah. Hapo kunamaanisha ulifanya kazi ila hujafurahia walichokufanyia ni kama wamekumegea hivi.
Yeah. Mtu amefanya kazi lakini hawakuangalia kazi zangu, wanaangalia tu sijui jamaa sijui kanafanya nini. Kwa mimi nipiga picha nyingi bro, tena hiti kabisa. Yaani hata ukiangalia kweli bro nilifanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hivi nashindwa kuelewa kwamba upigaji wako wa kwako wewe na Job Business, sijui wewe ndio uko juu yake ama yeye ndio uko juu yako. Maana ulivyoongea hapa kwamba unaona kama walikumegea hivi.
Yeah.
Yeah, sasa kwa nini wewe unaona upo zaidi yake?
Bro, mimi siwezi nikasema eti nipo zaidi yake ama yeye yuko zaidi yangu, hamna.
Yeah.
Kila mtu anajiona kwa upande wake eti yeye ni zaidi.
Yeah.
Yeye anajiona yeye ni zaidi na mimi najiona yeye ni zaidi. Mimi ni zaidi. Lakini mimi siwezi nikasema yeye ni zaidi yangu, hapana.
Yeah.
Ndio hivyo.
Unamaanisha kwamba uko juu.
Mimi nipo juu bro. Sema tu ndio hivyo.
Yeah. Sema tu kipato ndio kinasumbua au sio?
Sio hataki pato bro, sema ni legend sana sana. Afu kwenye vitu vingi huwa anajiweka sana. Kwa mfano kwenye hizi sherehe sherehe nini, waga mimi hata sipendelei sana sana kuenda.
Yeah.
Labda nikijisikia hii ni kali kama hizi 20,000 20,000 hizi ndo waga naelewa, lakini unasikia ikasherehe 3,000 Job yumo, sherehe 2,000 Job yumo, 5,000 yumo, 10,000 yumo, mimi waga siwezi vile.
Yeah.
Napenda nikienda kwenye sherehe, sherehe yenyewe ina gharama yake bro.
Yeah.
Yeah.
Wewe ni mtu mwenye brand yako, kwa hiyo ukienda kwenye sherehe za kijinga kama Job waga naendaga sijui 5,000, 3,000.
Eti kwamba eti ni za kijingajinga, hapana, unazikosea. Ni sherehe lakini waga mimi sipendi, yani sipendi kwenda kwenye sherehe ya shilingi 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, sipendi.
No. Moto gani ambao unaipataga sana kwenye kazi yako kupiga foto?
Changamoto ni nyingi bro.
Kama hivi na hivi.
Imagine kama tunaenda kwenye kupiga picha, afu unakuta dogo ni ongeaji ongeaji sana hivi bro.
Yeah. Yeah.
Unajikuta hata kitu ulichokuwa nawaza pale pale kinakupotea.
Yeah.
Yeah, hiyo ni changamoto kubwa sana kwenye picha.
Yeah.
Unajikuta hata mambo mengine ulitaka upige picha hivi fulani hivi inakaa inaomba tuseme, inaomba kwa mfano inaomba yai, afu kazunguka bro mpaka utumie kitu kupata yai bro, lazima mpaka hapo utumie gharama sana.
Yeah.
Hivi vingine vinatusumbua sana kwa kupiga picha.
Yeah.
Ya, mpaka utumie gharama. Afu sasa hivi hapa kambini watu wengi tena gharama kupata, yani tuseme sasa hivi kwa upigaji wetu wa picha sasa hivi vijana wanajituma sana lakini hawapati.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa nini? Cha kwanza hawana mameneja na wengine hawana nini?
Yeah.
Au wengine wenye matunzo yanakuja hapa kambini yani.
Yeah.
Yeah.
Na kwa nini? Maana ulisema wewe waga unachukua watu unafanya nao picha ya watu wengi kwa sababu huruma. Kwa nini usichukue vijana wengi uwatie uwe nao kwenye lebo moja alafu mwe mnafanya kitu kimoja? Yaani huko unafanya za kwako na huko unafanya na za vijana, huko unawaambia dogo nafaa tufanye hivi, tupige picha tutakuwa watu fulani watu fulani tukae hivi. Kwa nini?
Bro, mimi sasa hivi lebo yetu inaitwa Zoom Photo.
Yeah.
Yeah, nje na Zoom Photo mimi napeleka watoto wanaitwa watoto wa Afrika. Ni watoto watatu wanapiga kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi naangalia yule mwenye moyo na mwenye anajituma.
Yeah.
Kwa akijituma tu mimi namuona, nitamuita aje, dogo njoo nitakuunganisha na utaingia kwenye lebo zetu.
Yeah.
Yeah. Ndio hivyo.
Kwa dogo yote ambaye atajisikia kufanya na kazi na
Yule tu, yani yule tu anajituma kabisa.
yeah.
Yeah. Na usa pia. Yeah.
Yeah. Sijui naomba ni watu wa B Mamba TV tupende na moja.
Nakubali sana, tuzidi kupambana sote kwa pamoja yani.
Yeah.
Yeah.